Karibu katika taarifa kuu za habari za asubuhi hii. Leo tunakuletea mfululizo wa matukio muhimu kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika vichwa vya habari, hali ya usalama yaendelea kuzua wasiwasi mashariki mwa nchi, huku miili saba ya raia ikigunduliwa katika eneo la Mayangose karibu na Beni, waasi wa ADF wakitajwa kuwa tena walihusika na mauaji hayo. Mapigano makali yaripotiwa katika nyanda za juu za Fizi, Kivu Kusini, kati ya vikosi vya FARDC na wazalendo dhidi ya waasi wa Twirwaneho wanaoshirikiana na M23. Nchini Burundi, wakimbizi wa Banyamulenge wameeleza jinsi vita vilivyowalazimu kimbia vijiji vyao na kuishi mauhamishoni, huku wakitoa ujumbe wa matumaini kwa taifa yao ya Kongo. Katika mji wa Goma, mtoto mchanga kutanika akiwa ametekelezwa karibu na hospitali ya CBK Ndosho, jambo lilozua hisia kali miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Hizi ni baadhi ya habari tulizokuandalia asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa sita mwaka 2026. Karibu. Mapigano makali yaripotiwa katika maeneo ya Alenge, Aenge na Ilondo yaliyoko kwenye nyanda za juu za Fizi mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mashuhuda wa eneo hilo, mapigano hayo yalianza mapema asubuhi ya tarehe 21 mwezi wa sita mwaka 2026 wakati makundi ya waasi wa Twirwaneho Tabara yanadaiwa kushirikiana na M23 yalipoanzisha mashambulizi dhidi ya nafasi zilizokuwa zikishikiliwa na jeshi la FARDC pamoja na wapiganaji wa Wazalendo. Wakazi wa maeneo hayo wamesema milio mikubwa ya silaha nzito na risasi ilisikika kwa saa kadhaa, hali iliyosababisha hofu kubwa miongoni mwa baadhi ya wananchi. Baadhi ya familia zimelazimika kusalia majumbani mwao huku wengine wakikimbilia maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi, wakihofia kuathiriwa na mapigano hayo. Kwa mujibu wa mashuhuda, waasi walitumia mbinu mbalimbali za kivita katika mashambulizi yao, ikiwemo matumizi ya ndege zisizo na rubani maarufu kama drone pamoja na mashambulizi ya mizinga mizito. Hata hivyo, taarifa za awali zinaeleza kuwa vikosi vya FARDC vinavyosaidiwa na makundi ya wazalendo vinaendelea kutoa upinzani mkali dhidi ya mashambulizi hayo. Licha ya nguvu iliyotumika na waasi, mashuhuda kadhaa wanadai kuwa vijiji vya Alenge, Aenge na Ilondo bado vinaendelea kuwa chini ya udhibiti wa jeshi la serikali. Hata hivyo, hali ya usalama katika eneo la maeneo hayo bado inaonekana kuwa mbaya kutokana na uwezo wa mapigano kuendelea au kuibuka kwa mashambulizi mengine. Mapigano haya yanakuja katika kipindi ambacho nyanda za juu za Fizi na Minembwe vinaendelea kushuhudia migogoro ya mara kwa mara kati ya makundi mbalimbali yenye silaha na vikosi vya serikali. Migogoro hiyo imekuwa na athari kubwa kwa maisha ya raia, huku maelfu ya watu wakilazimika kuhama makazi yao kutokana na ukosefu wa usalama. Mashirika ya kiraia katika eneo hilo yameeleza wasiwasi kuhusu hali ya kibinadamu inayoweza kuzorota iwapo mapigano yataendelea. Wamezitaka pande zote zinazohusika kuzingatia sheria za kimataifa na za kibinadamu na kuhakikisha usalama wa raia ambao mara nyingi hujikuta katika mapigano. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi ya waliofariki au kujeruhiwa katika mapigano hayo. Vile vile mamlaka za kijeshi bado hazijatoa tathmini kamili ya hali ilivyo katika maeneo yanayokumbwa na mashambulizi. Wananchi wa Kivu Kusini wanaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya hali hiyo, huku wakitumaini kurejea kwa amani na utulivu katika maeneo yanayoendelea kuathiriwa na mapigano ya silaha mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tujielekeze moja kwa moja katika mkoa wa Kivu Kaskazini ambako huzuni na taharuki vimeibuka au vimeikumba tena eneo la Beni katika mkoa wa Kivu Kaskazini baada ya miili saba ya watu kugunduliwa ikiwa katika hali ya kuoza katika kijiji cha Tabora Kingakati karibu na Vemba ndani ya sekta ya Mayangose mashariki mwa Beni. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, miili hiyo iligunduliwa Jumapili na wakazi waliokuwa wakifanya shughuli zao za kila siku. Inaelezwa kuwa waathirika hao ni raia ambao huenda waliuawa siku kadhaa zilizopita kabla ya miili yao kupatikana. Kutokana na hali ya miili hiyo, imekuwa vigumu kutambua mara moja utambulisho wa wahanga wote. Tukio hili limetikisa jamii ya Mayangose, eneo ambalo kwa muda mrefu limekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara yanayohusishwa na waasi wa ADF.
Kundi hilo la waasi limekuwa likituhumiwa kuhusika na mauaji ya raia, utekaji nyara pamoja na mashambulizi mengine ya kikatili katika maeneo mbalimbali ya Beni na Ituri. Baada ya ugunduzi huo, viongozi wa jamii na wananchi wanaeleza masikitiko yao makubwa, huku wakitoa wito kwa vikosi vya usalama kuongeza juhudi za kulinda raia. Wanasema kuwa hali ya usalama bado ni ya wasiwasi licha ya operesheni mbalimbali zinazofanywa dhidi ya makundi yenye silaha katika eneo hilo. Wakazi wa Mayangose wanaeleza kuwa hofu inaendelea kutawala katika vijiji vyao, huku baadhi ya familia zikihofia kwenda mashambani au kufanya shughuli zao za kawaida kutokana na tishio la mashambulizi. Wengine wameomba mamlaka kuimarisha doria za usalama na kuongeza uwepo wa wanajeshi katika maeneo yanayoonekana kuwa ya hatari. Kwa upande wao, viongozi wa eneo hilo wameanza mchakato wa kutambua waathirika pamoja na kusaidia familia zilizoathiriwa. Wakati huo huo, uchunguzi unaendelea ili kubaini mazingira halisi ya tukio hilo na kuwabaini waliohusika. Tukio hili linaongeza orodha ya matukio ya ukosefu wa usalama ambayo yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara katika eneo la Beni. Wananchi wanaendelea kutoa wito kwa serikali na washirika wake wa usalama kuchukua hatua madhubuti ili kurejesha amani na kuhakikisha ulinzi wa raia katika maeneo yanayokabiliwa na vitisho vya makundi yenye silaha. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu utambulisho ya waathirika au, lakini jamii ya eneo hilo inaendelea kuomboleza vifo vya watu hao huku ikisubiri matokeo ya uchunguzi unaoendelea. Tubaki tu Kivu Kaskazini ambako wakazi wa mji wa Goma wameguswa na tukio la kusikitisha baada ya mtoto mchanga kupatikana akiwa ametekelezwa karibu na hospitali ya Sebeka Ndosho magharibi mwa mji huo wa Goma. Kwa mujibu wa taarifa za awali, mtoto huyo alikuwa bado hai alipookotwa na watu waliokuwa wakipita katika eneo hilo. Inaaminika kuwa mtoto huyo alikuwa amezaliwa muda mfupi kabla hajatekelezwa, jambo lililozua mshangao na huzuni miongoni mwa wananchi. Baada ya kugunduliwa kwa mtoto huyo, alipelekwa haraka katika huduma za afya ili kupata uangalizi wa kitabibu na kuhakikisha usalama wake. Hadi sasa sababu zilizomfanya mzazi au walezi wake kumtekeleza bado haijajulikana. Tukio hili limeibua mjadala kuhusu changamoto zinazowakabili baadhi ya wanawake na familia pamoja na umuhimu wa kuimarisha msaada wa kijamii na wajawazito wa watoto wachanga. Wakazi wa Goma wamezitaka mamlaka husika kufanya uchunguzi ili kubaini waliohusika na kuhakikisha mtoto huyo anapata ulinzi na malezi yanayostahili. Wengi wanaeleza matumaini yao kwamba mtoto huyo atapata msaada unaohitajika na kukalia katika mazingira salama na yenye upendo. Wakimbizi wa Kongo wanaoishi nchini Burundi, wakiwemo wanajamii wa Banyamulenge, wamekumbusha kwamba vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndivyo vilivyowalazimu kuondoka katika vijiji vyao na kutafuta hifadhi nje ya nchi. Kauli hiyo ilitolewa wakati wa shughuli ya kuonyesha mechi ya timu ya taifa ya Kongo Leopard katika kambi ya wakimbizi nchini Burundi. Tukio hilo lilikuwa fursa kwa wakimbizi hao kueleza hisia zao kuhusu hali ya maisha ya uhamishoni na matumaini yao kwa nchi yao. Baadhi ya wanajamii wa Banyamulenge walitoa shukrani kwa Rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi kwa kile walichosema ni juhudi za kuwafikiria wakimbizi walioko nje ya nchi na kuwapa fursa ya kufuatilia mechi ya timu nzima ya taifa yao. Walisema hatua hiyo imewafanya wajisikie kuwa bado ni sehemu ya taifa lao licha ya kuishi uhamishoni. Mmoja wa wakimbizi hao alieleza kuwa familia nyingi za Banyamulenge na jamii nyingine za Kongo zimekuwa zikiishi Burundi baada ya kukimbia mapigano na hali ya ukosefu wa usalama inayodumu katika maeneo mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa ushuhuda wake, wengi walilazimika kuacha nyumba, mashamba na mali zao ili kuokoa maisha yao kutokana na vita vinavyoendelea. Wakimbizi hao wanasema kuwa uzoefu wao unaonyesha jinsi vita vinavyoathiri raia wa kawaida bila kujali jamii wanayotoka. Wameeleza kwamba miongoni mwa waathirika wa migogoro hiyo pia wapo pia wanachama wa jamii ya Banyamulenge ambao wamejikuta wamelazimika kutafuta Usalama nje ya mipaka ya nchi yao. Licha ya changamoto wanazozikabiliana nazo kambini, wakimbizi hao wanasema bado wanaendelea kuwa na uhusiano wa karibu na nchi yao ya asili. Walionyesha furaha kubwa kwa kufuatilia mechi ya Leopard na kuendelea kuipa timu hiyo sapoti kutoka walipo. Walitoa ujumbe wa matumaini kwa taifa ya Kongo, akisisitiza kuwa wanatamani kuona amani na rejea katika maeneo yaliyoathiriwa na migogoro ili waweze kurejea katika vijiji vyao na kuanza upya maisha yao. Pia wamelitakia timu ya Leopard mafanikio makubwa katika mashindano yake yajayo, wakisema ushindi wa timu hiyo huwaleta pamoja Wakongo wote, iwe wako nchini au uhamishoni. Tukio hili linaonyesha namna ambavyo michezo inaweza kuwa chanzo cha mshikamano na matumaini kwa watu waliokumbwa na madhara ya vita, huku wakimbizi wengi wakiendelea kutumaini siku ambayo watarejea nyumbani kwao katika mazingira ya amani na usalama. Asante mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwa kuendelea kwa kubaki nasi mpaka mwisho na kwa kushirikiana nasi katika taarifa yetu ya habari ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama itakuwa ndio mara yako ya kwanza kufuatilia habari kupitia Congo Post News, kituo chako chema na bora cha matangazo, hakikisha una subscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha inasema unajiabonner, una commenter, vile vile una partager. Basi acha tuendelee kutosha shukrani zetu za dhati kwa wote wanaoendelea kuchagua Congo Post News kama kituo chao chema na bora cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ya kila siku ni kuhakikisha tunaletea habari sahihi tena za kuaminika, vile vile kwa muda mwafaka. Basi tukutane katika taarifa zetu za habari za mchana wa leo, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Na mimi jina langu ni Idi George. Acha nikutakie mchana mwema na siku njema. Asante.